Yaani mimi sitoagi taarifa za uongo.
Huyo kabako bwana.
Waifu, kwani vipi? Na kaba gani unamzungumzia?
Nimesikia hapo amekaa na malaya yako, yupo wapi wa malaya yako? Namtaka.
Mara gani unamzungumzia?
Nyie yupo wapi huyo mtu? Nyie si mmeniambia kuna mtu hapa amekaa naye huyu.
Hivi waifu, na wewe unanikosea. Yaani kwa sababu unakaa unasikiliza hivi vitu wewe wajui ya.
Ah, wana akili timamu waweze katoka kule, waje nifuate mimi, waje uniambie twende kwa mfumanie mume wako, afu wewe hamna. Kweli?
Waifu, waulize kuonyesha hiyo malaya yangu.
Namtaka huyo malaya yako yupo wapi? Eh, nyie tulieni kwanza msijifanye kuchanganyikiwa. Yupo wapi?
Waifu, hebu nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza nikwambie kitu kimoja. Unajua, mimi sawa, nisikilize kwanza basi.
Nikusikilize nini wewe?
Angalia, watu
Hebu kwenda huko na wewe. Ah.
ndio kuwasikiliza kabisa, naona kuja kabisa, unakuja tunakuja kuniambia mimi nakujua hapo, naambia mimi kuna malaya yuko wapi? Hebu nisikilize basi. Hebu acha mambo yako ya ajabu.
Yaani nyie mmenikosea sana, nyie mngejua nyie mko na hasira, twende wapige.
Achana nao, nisikilize mimi basi. Au vipi? Nisikilize mimi. Mimi nakupenda unajua. Hamna mwanamke yoyote hapa mtaani kuliko wewe unajua. Wewe mwenyewe unaelewa vile vile. Sasa mwanamke gani ambaye atakuja kupendua kwako? Wife.
Okay babe, nimekuelewa.
Achana nao. Viangalie kwa.
No.
Hao.
Oi mwanashe.
Yaani yule mtu au anabadilika badilika. Eh?
Mimi bwana hata siamini. Tumevuka hivi hivi bwana.
Sasa sikiliza. Sikiliza kwanza nikwambie.
Usinichanganye sasa, usinichanganye mtoto. Sisi hatuja kuleta taarifa za umbea zikafeli.
Yaani hii ndio mission impossible hii. Ukisikia impossible ndio hii.
Kumbe jeje. Mume wangu. Baba mtu. Mbona hivyo kinyonge kipenzi jamani? Chai leo tamu mangu. Mume wangu karibu kunywa chai.
Asante, wewe endelea.
Asante. Vipi sasa nakula?
Sijisikie kula, wewe endelea.
Unaumwa?
Hapana, sijisikie kula, wewe endelea.
Basi bingulishe kipenzi changu.
Sishakwambia mimi sili, kwani vipi? Simekwambia mimi hapa sili. Unaanza kuniletea mimi habari zako, unaanza kunilisha.
Sasa ndio tupe chakula.
Sasa ndio unanilishaje kama mtoto? Kama nimekwambia mimi mtoto, nishakwambia mimi sili.
Si mume wangu.
Acha dharau, nishakwambia mimi sili, mimi sili. Unaanza kunidaje, unaanza kunilisha lisha. Kwani mimi nimekwambia mimi nani? Wewe vipi bwana?
Uko sawa kweli wewe mume wangu?
Sipo sawa vipi?
Wewe unatupaje chakula eh?
Si umevitafuta wewe, natupa kwa sababu nimetafuta mimi. Wewe unaniambia nini?
Mbona umebadilika sasa hivi sikuelewi?
Nimebadilika nini?
Mume wangu upo sawa kweli wewe?
Ndiyo nipo sawa, tunakaa tunalazimishana nini chakula? Kwani mimi si nishakwambia mimi sili?
Sasa ungeniambia kiustaarabu, hutaki kulishwa, mimi najitoa kimapenzi nikulishe mume wangu unanitupia chakula.
Mapenzi ya kuwa nayo wewe bwana.
Mimi leo sina mapenzi kwako.
Ashaigo. Mbona ni mlazimishi hivi ni mtata?
Nake kulazimisha ni mume wangu.
Siri.
Nakuona umebadilika sasa hivi, shida nini?
Abadilika sasa hivi siri. Kwani vipi bwana? Hayo lazimishana.
Mume wangu. Mume wangu.
Ashaigo. Kwani tulazimishana?
Sasa ndo takulia.
Yaani unaniuza hadi
Sasa ndo unaondoka.
kwenye ukoko.
Hey. Haya Mungu upo sawa, kazi njema eh?
Mke wangu. Unajua ni muda mrefu sana tangia umerudi hapa nyumbani, si ndio? Na unajua kabisa kwamba Mimi kipato changu ni kidogo. Lakini katika hiko kipato changu kidogo nimeona bora ili swala nikushirikishe.
Katika jambo la maana unaongea leo. Leo la maana mpenzi wangu. Nishirikishe hilo jambo.
Nataka kuna biashara nikufungulie.
Kweli mpenzi? Mbona umemfurahisha hivyo?
Kweli. Ah, mimi nilijua utakasirika labda umezoea kukaa tu nyumbani.
Wewe nikae nyumbani hivi hivi tu, wewe kupeweza au?
Nikajua ukakasirika, niliwaza sana unajua kukwambia.
Ah, ungeniambia mapema tena ningefurahi.
Kweli. Sasa hapa nataka niambie, wewe unataka kufanya biashara gani?
Oh, mpenzi wangu mimi biashara ambayo naipenda sana. Kuuza urembo wa kike wa kina mama dila. Kwanza unalipa.
Yaani umepita kwenye akili yangu kabisa. Na mimi nilijua tu kama utasema hivyo. Maana kila siku sijui vileni, sijui kina lete leni, sijui lete cheni, sijui nini. Kuhusu swala hilo limeisha. Naomba unipe siku tatu tu. Siku hizi tatu. Na sitaki hiyo biashara iwe mbali. Ni maeneo ya huko huko mtaani kwetu.
Wivu ushaanza. Maeneo ya huko ili iweje?
Sasa vyo langu nataka uende mbali ili uibiwe.
Wewe wewe nani wewe?
Wewe. Wanasema mimi nilokufungulia biashara unakuja kuibiwa na anakuja kununua cheni moja.
Mteja aibi bwana.
Wewe. Ndio mnaposemaga hivi.
Ni kweli.
Ila nikwambie kitu. Hivi unajua kama nakupenda sana.
Napenda pia baby.
Kweli. Wewe.
I wish siku moja na mimi nibebe mimba nikuzalie mpenzi wangu.
Wow. Kweli. Hata mimi pia natamani siku moja nije niitwe baba.
Sawa mpenzi.
Wow, kweli.
Kwa ujiandae uitwe baba vizuri. So nabeba mimba naanza kufukushwa na migongo vyangu kama unavyozoeaga. Tutazinguana.
Ah, haina kufurukusha. Au mambo si yameisha lakini.
Ndio.
Naanza kulikumbusha tena mambo ya zamani. Hayo yashaisha tayari.
Nini tena na hiyo simu tena?
Vipi?
Nani wewe anakupigia?
Huyu anodi yupo nje hapo ananisikilizia.
Anodi wapi malaya zako hao?
Si huyo hapa, angalia mwenyewe.
Mimi nitajua umesave labda hapo, pokea nione. Na sikuonyesha ya haribu haya kwenda. Nenda. Pokea simu lako.
Sasa mbona hivi?
Si upokee simu yako.
Wa kaka. Ona kuja mwanangu hapo one time. Sikizia hapo nje nakuja na shemeji yako maana ashazingua hapo. Haya poa.
Ah, wewe utaniambia nini?
Ndio maana nikakwambia tangia mwanzo. Jina lako Safiri, yaani mambo yako safiri safiri na safiri.
Kwa mambo yangu mimi anasafiri. Haya, wewe sikia, tumemuona Ashi sawa na kidemu chake. Wewe inakuuma nini?
Kwa sababu gani?
Sio kwa sababu gani? Wewe inakuuma nini?
Kwani yule Ashi si ana mkewe?
Mke wake mwenyewe kibonge. Umekiona kitoto cha 2000, kitoto kimenawili, wewe unaanza kuleta leta maneno na mvi zako.
Kumbe wewe una akili wewe.
Mimi sina akili.
Wewe
Usiniambie mimi sina akili alafu mwanangu.
na Ashi wote hamna akili.
Sisi hatuna akili. Au vipi? Mimi kutembea na wewe imekuwa shida. Nini?
Sasa hizi jamani.
Salama. Kwa kweli, nyanyuka bwana.
Si ndio mambo eh?
Nyanyuka basi.
Mambo si ndio yalikuwa yanapita.
Nyanyuka tuondoke. Ah, mwanangu.
Yaani mimi ninapeleka vitu kule.
Yaani wewe mwanangu wote kwa nini? Au kwa sababu mfupi unajiona bado mtoto mdogo au?
Kwa sababu
Wife. Yaani wewe mfano ndo ningekuwa bonge la dada. Afu mimi ningekuwa Mbosso, ningekuwa unyama sana huwezi amini.
Ya mkweli kwa sasa mimi nitakuwaje wewe Mbosso mimi ni wa Viola. Kwa mimi ni mfanyakazi wako au?
Hapo wife ndo unapofeli, wewe hujajua. Sasa mimi nikupe siri. Umeona ule Mbosso na bonge la dada, wale pale ni mtu na mpenzi wake. Yaani ndio siri ambayo wewe hujui. Kwa mimi hapa kwa hivi kama hivi ninavyompenda Mbosso ninavyomfuatilia, alafu hapo ndo ningekuwa bonge la dada, ningekuwa unyama sana.
Wewe unamfuatilia Mbosso, unamfuatilia bonge la dada?
Sasa mimi nifuate bonge la dada kati bonge la dada yangu upo hapa.
Maanake bonge la dada ni ndoto ya kila mwanaume.
Kasoro mimi. Ah, kasoro mimi. Yaani mimi umesikia wife? Yaani mimi wewe tu. Hakuna mwanamke mwingine yoyote atakayekuja kupita mbele afu mimi nikamtamani.
Tafikiri sio kama yeye ambaye nakufumaniaga.
Ashi, inakuwaje?
Ah, safi tu, ni vipi?
Kama kaa.
Kama kaa wema.
Shem, mambo?
Poa Shem.
Uko poa?
Nipo poa.
Wema kabisa.
Ah, kama kaa mwanangu.
Vipi Shem?
Safi, mambo.
Safi, habari? Karibu.
Mashoga yangu upo?
Nipo shoga.
Na bana.
Ah, umetulia baba.
Naona mnapita.
Tumepoa hapa. Yaani ndio hivyo bonge la dada yangu ninavyokuambia. Maisha kweli mimi hata kesho kesho kutwa nakuja ukuta tena mshikaji yoyote hapa mtaani hapa. Oya. Nakata miguu.
Sasa mimi sasa hivi nikikufumania safari hii.
Ehe.
Kuna kitu nakikata kutoka kwako.
Unakata nini?
Utajua hapo ukifumania. Kwa hiyo subutu kufumania uone.
Au si?
Eh.
Acha bana mambo yako.
Ndio kweli huo. Nakata hiyo.
Hata kunifurahisha. Nilikuwa sitaki kucheka lakini mpaka nimecheka. Leo nikwambie kitu baby.
Niambie baby.
Unajua najisikia joto, alafu na hizi nguo nilizovaa hizi. Zinaakisi mwanga, zinaakisi jua kinyama.
Kwa hiyo nikakuandalia maji ya kuoga au?
Itakuwa poa sana.
Aya, sawa. Inuka basi.
Kwa nini inuke?
Jamani, unataka nikuinue tena? Inuka.
Bonge la dada yangu huyo.
Bonge la kaka hilo. Mbona naangalia hivyo unataka nini tena?
Hujui au ndo ile?
Aya basi mpenzi wangu.
Asante. Alipokuona jirani hapa kama hujui ninachokitaka.
Wewe tena.
Bonge la dada.
Ah, bonge la kaka hilo.
Mungu anipe nini mimi?
Akupe watu malaya.
Eh.